Nilipokabidhiwa madrasa nilianza moja kwa moja kazi ya uganga.
Hivi watu wanakwenda madrasa kufundisha uganga au wanakwenda madrasa kufanya uganga?
Kwetu sisi kuna asili ya mambo ya uganga wa kienyeji.
Nyinyi washirikina tu wa kawaida.
Uko upande wa baba na upande wa mama.
Kama ni kweli katika ukoo wako mko hivi, nyinyi washirikina tu.
Dada yangu huyu alikataa kuwa mganga, ile mizimu ikampiga upofu.
Sasa sisi tuna haja gani ya kujua ukoo wako una uganga au usiokuwa na uganga? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika kuweka wazi uongo wa mtu huyu ambaye anajiita Meshak. Huyu bwana yeye kwa mujibu wa maelezo yake ameeleza vitu vya maajabu sana sana sana, na leo katika episodi hii namba 3 mtaona uongo wake namna ulivyo dhahiri, na bila shaka kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuanzia hapa atampuzilia mbali na kuona uongo wake na upumbavu uliokithiri katika hali ya aina kadha. Huyu bwana yeye anasema, nilipokabidhiwa madrasa nilianza kazi ya uganga.
Baada ya hapo nilipokabidhiwa madrasa nilianza moja kwa moja kazi ya uganga.
Hapa kuna swali la ufahamu sana katika masala kama haya. Hivi ndugu zanguni, naomba tu katika ufahamu wa kawaida, hivi watu wanakwenda madrasa kufundisha uganga au wanakwenda madrasa kufanya uganga au wanakwenda madrasa kusoma Qur'an? Hapa utabaini kuna kitu kinachoitwa lakum dinukum waliyadin. Maana yake huyu bwana, yani hata uongo namna alivyoutengeneza unaonekana dhahir shahir kabisa ya kwamba mtu huyu amebunibuni baadhi ya vitu, ili lengo la msingi ni kuonyesha jamii ya Wakristo ambayo yeye anaihutubia imuone kwamba huku katika Uislamu ndio Uislamu unaofanya vitu hivyo. Hebu tuende vizuri. Anasema nilipokabidhiwa madrasa nilianza kazi ya uganga.
Nilipokabidhiwa madrasa nilianza moja kwa moja kazi ya uganga.
Hivi madrasa ni mahala pa kufanya uganga? Madrasa ni sehemu ya watu kufundishwa Qur'ani, ni sehemu ya watu kufundishwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ni sehemu ya watu kufundishwa sira za Bwana Mtume, fiqhi na mengine mengi katika masomo ya kisheria yanayokubalika katika dini ya Kiislamu. Sasa kama wewe ulikabidhiwa madrasa ukaenda kufanya uganga, kwanza wewe ni dhalim katika hali ya namna hiyo. Moja. Lakini jambo la pili anasema, lakini kabla sijaanza yani katika kufanya uganga nilianza katika elimu yani kabla sijaanza katika ilmu ya uganga nilianza kujifunza elimu hii ya abjad.
Lakini kabla sijaanza kazi ya uganga nikiwa najifunza elimu hii ya abjadi,
Anasema hivyo, nilianza kujifunza elimu hii ya abjad, yaani nikiwa najifunza elimu ya falaki.
I mean nikiwa najifunza elimu ya falaki,
Sasa hapa yeye anaonyesha kitabu cha Abu Ma'shar. Tena hata anavyokitaja kitabu hicho unabaini kabisa huyu mtu kamezeshwa mezeshwa maneno. Lakini katika mazingira kama haya, hebu tuulizane maswali hapa ya kwamba ukisikia ilmu alfalaki maana yake ni ilmu ya anga, kwa maana tunazungumzia astronomy, ni ilmu ya anga. Ilmu ya anga maana yake tunatazama sayari zilizo angani zipoje, utaratibu wake upoje, ndiyo maana ya ilmu alfalak, kwa maana ilmu ya anga. Sasa alivyokuwa muongo huyu jamaa na mnafiki, anataka kuiaminisha jamii iamini ilmu alfalaki maana yake ni elimu ya uchawi. Haya ni mambo ya ajabu kabisa katika mazingira kama haya. Lakini kisha akasema kuna kitu ambacho yani wakati nikiwa najifunza hiyo ilmu ya falaki, kuna kitu ambacho kilichonitokea au kilichonipata, kama alivyosema yeye mwenyewe.
kuna kitu ambacho kilinipata. Kwetu sisi kwenye ukoo wetu, anamaanisha familia yetu,
Alafu akasema sisi kwenye ukoo wetu, yanamaanisha kwenye familia yetu, kuna asili ya mambo ya uganga wa kienyeji na yani anasema kuna asili ya mambo ya uganga wa kienyeji katika familia yake.
Kuna asili ya mambo ya uganga wa kienyeji.
Angalia sa topic inavyohama, katoka kuwa yeye ndiyo anayefanya uganga Lakini anakuja anasema ya kwamba katika familia yao na katika ukoo wao kuna asili ya uganga wa kienyeji. Nyinyi washirikina tu wa kawaida katika mazingira kama hayo, na shirki katika dini ya Kiislamu haihitajiki, na yoyote anayefanya ushirikina sio Muislamu. Kwanza ile ifahamike katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii story unayoitoa kwanza, si tunajua ni kanyanga, kwa maana ni story ya uongo. Lakini hata ikiwa kweli, mathala tuseme ni kweli, we ni mshirikina wa kawaida na wala we si Muislamu. Hakuna Muislamu anaweza kuwa mshirikina hata siku moja katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe katika ukoo wako, kama ni kweli katika ukoo wako mko hivyo, nyi washirikina tu, na kama ni uongo umetengeneza historia imekula kwako pia. Watu wana akili timamu bana katika mazingira kama haya, na watu wanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nini kutokana na masala ya shirki? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe kwa yoyote yule ambaye anamshirikisha. Kama wewe Meshak, wewe Meshak Salum unavyojiita, kama unavyomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa historia yako namna unavyosema, Allah hatakusamehe. Wayaghfir ma duna dhalika liman yasha, lakini Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi madogo madogo kwa anayetaka kusamehewa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akasema waman yushrik billah, na yoyote yule ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalla dhalalan ba'ida, bila shaka mtu huyo amepotea upotevu wa mbali kabisa. Kwa hiyo wewe pamoja na uoko wako, ikiwa historia hii ni ya kweli, nyinyi ni washirikina na mmepotea. Lakini ikiwa historia hii ni ya uongo, tuna akili timamu na kila mwenye akili timamu anabaini kabisa katika uongo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakwenda sehemu zote, wewe ni mshirikina, jambo la kwanza, na ninakwenda historia yako ni historia ya uongo, kwa sababu ina vipengele vingi sana vinavyoonyesha uongo katika hali za aina kadha. Si tumesoma katika ilmu ya balagha, tunajua habari inapokuja lazima iwe katika makundi kadhaa. Kuna vitu vinavyoitwa habari ambayo habari in kana idha kana alkhabar mutabiqan lilwaqi'i kana qailuhu sadiqan wa idha kana ghaira mutabiqin lah kana kadhiban. Tunasema ikiwa habari zinakuja zimeungana na matukio, msemi atakuwa akasema kweli, lakini ikiwa habari zimekuja maneno mengine, matukio tunayoyataraji na kuyaona katika Uislamu ni mengine, basi msemi atakuwa ni mwongo, kasema uongo katika mazingira kama haya. Na si tunajua adhrubul khabar, miundo ya habari inavyokuja katika hali za aina gani. Ndio maana tunasema habari yako iliyotengeneza umefeli, katengeneze uongo vizuri katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika akasema uganga huu wa kienyeji uko upande wa baba na upande wa mama.
Uganga huu wa kienyeji uko upande wa baba na upande wa mama.
Sasa si tuna haja gani ya kujua ukoo wako una uganga au usiokuwa na uganga? Maana yake kwa kuwa tayari ukoo wenu una uganga wa kienyeji tena wa mtindo wa namna hiyo, nyinyi ni washirikina tu katika mazingira kama haya. Lakini lengo lake la msingi huyu anayejiita Meshak Salum sio kusema upande wa baba au wa mama kuna uganga. Maana yake lengo lake anataja kwamba upande wa baba ni Waislamu, akiwa na nia kwamba Waislamu ndio watu wanaofanya mambo ya namna hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunasema wanayofanya hivyo ni washirikina, na washirikina makazi yao ni katika moto mkali wa Jahannam, na hakuna Muislamu ambaye anaweza kufanya shirki kama unaofanya wewe na huo ukoo wako, kama jinsi ambavyo unavyojinasibu katika hali za aina kadha. Lakini akasema katika maneno yake, anasema kwa familia yoyote kama kulikuwa na asili ya uganga, mizimu ipo kwenu, na kulikuwa na mtu aliyebeba mikoba hiyo yani kama kulikuwa na mtu aliyebeba mikoba hiyo ya uganga, ni lazima baadaye aje apatikane mrithi wa mambo hayo. Lazima apatikane mrithi wa mambo hayo, kwa sababu wazee ilikuwa ili kulinda heshima yao lazima ile tunu ya uganga kuenziwa na mmoja ya wanafamilia wa ukoo huo.
Na kwa kawaida kwa familia yoyote ile, kama kulikuwa na asili ya uganga, mizimu ipo kwenu ya uganga, na kulikuwa na mtu ambaye alibeba mikoba hiyo ya uganga, ni lazima baadaye aje apatikane mrithi wa mambo hayo, kwa sababu wale wazee ili kulinda heshima yao lazima ile tunu ya uganga iendelee kuenziwa na moja ya wazaliwa wa ukoo huo.
Yani haya ni maneno ambayo ameyasema yeye. Yani ili kulinda heshima na nidhamu ya ukoo huo, lazima apatikane mtu ambaye atakayerithi mikoba ya ukoo ya ushirikina huo au uganga huo kama jinsi ambavyo anavyosema yeye. Sasa katika mazingira kama sisi hatuwezi kukataana na wewe katika mazingira kama haya, kwa sababu wewe ukoo wako ndio uko katika mazingira hayo, na wewe ndio umeamua kuwa katika mazingira hayo na kutoka katika Uislamu kuwa mshirikina na ukoo wako. Sisi hatuna haja na hali ya namna hiyo, kwa sababu tunajua nyinyi ni washirikina wa kawaida. Tunachokataa ni nyinyi au wewe kutunasibishia ushirikina wenu huo, kunasibisha katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu itabakia kuwa hanifan, ni dini safi, haina mushkil, na yeyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ajiandae kuwa ni kuni miongoni mwa kuni za watu wa motoni katika hali za aina kadha. Lakini akasema nilikuwa na dada yangu, nilikuwa na dada yangu mtoto wa mjomba. Yani yeye alikuwa na dada yake mtoto wa mjomba, dada yangu binamu ambaye ni marehemu kwa sasa.
Nilikuwa na dada yangu, mtoto wa mjomba wangu, dada yangu binamu ni marehemu sasa hivi.
Angalia huyu jamaa alivyokuwa mnafiki katika mazingira kama haya. Yani historia yake tutakwenda katika episodi zake mtaona, yani ushahidi wake yeye anatoa kwa watu waliokufa. Utasikia huyo mtu alishakufa, huyo mtu alishakufa. Unaelewa maana ya kusema maneno haya ndugu zangu? Maana ya kusema maneno haya, maana yake ni kupoteza ushahidi katika hali za namna hiyo, kwa sababu kama atasema mtu fulani yupo, basi watu watafika mahala alipopataja yeye, hawatakuta hicho ambacho kinachozungumzwa. Kwa hiyo lazima atengeneze mazingira ya kusema nilikuwa na mtoto wa dada, wa mjomba wangu. Mtoto huyo wa mjomba wangu alikuwa anaitwa Jamila, na huyo Jamila tayari kaisha kufa. Kilichopelekea kufa ni mizimu. Tena alipotaka kupewa uganga, akaukataa ule uganga, akapigwa kipofu. Baada ya kupigwa na upofu katika mazingira kama haya, basi wakatibiwa sana, haikuwezekana, akafa yule Jamila. Kwa hiyo ni dada yangu tayari aliyekufa. Mtaona huku mbele ya historia yake, kila anayemtolea ushahidi ni mtu ambaye yeye anamripoti kaisha kufa katika mazingira kama haya.
Alikuwa anaitwa Jamila, ni marehemu, tumemzika miaka 3 iliyopita. Dada yangu huyu yeye ndiye alikuwa amechaguliwa na mizimu upande wa mama yangu, kwa sababu mizimu ya upande wa mama ilikuwa inatafuta mrithi kwa miaka mingi hajapatikana. Tangu afariki marehemu babu yetu alikuwa hajapatikana. Alichaguliwa, wakati huo alikuwa yeye ameshaolewa, yuko Mwanza. Alikataa kuwa mganga, ile mizimu ikampiga upofu. Mama yake naye alishinikiza sana, mwanangu hawezi kuwa mganga. Mizimu ilivyompiga upofu, alileta wakatibu, ilishindikana kupona.
Hivi mwenye akili timamu hapo unajifunza nini? Bila shaka ushaelewa kama ushahidi wenyewe watu wenyewe waishakufa. Maana yake anapoteza ushahidi katika hali za namna hiyo. Basi sisi tuna akili timamu, na kila mwenye akili timamu bila shaka tayari amekwisha kufahamu wewe unajiita Meshak Salum, bila shaka uongo wako umekufa kifo cha kawaida katika hali ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika akasema baada ya huyo dada yake kuwa ameukataa uganga, sikiliza cha ajabu kwanza, kwa sababu anasema uganga ule ukaja upande wangu kwa sababu mimi mizimu upande yani kwa sababu mimi nilikaa katika njia hiyo ya uganga, basi mizimu ikanipenda ikanitamani kabisa, na mimi ikanichagua niweze kuendeleza masala hayo ya uganga.
Sasa kitu kilichotokea ni kwamba ile mizimu ikaona mimi nimekaa kwenye njia tayari, mimi ninapenda huo uganga, naipenda hiyo kazi, ikanivaa mimi.
Yeye anasema hivyo kwa kuwa mimi naupenda huo uganga, maanake mizimu imemuona yeye amekaa katika njia. Cha ajabu, kwa nini mizimu isimuone kabla ya huyo Jamila aliyokufa? Unaelewa maana yake? Jamila katajwa jina la Kiislamu, yeye anajitaja kwamba yeye ni Meshaki Salum ambaye hapo mwanzo alikuwa anaitwa Hassan. Angalia vichekesho katika mazingira kama haya.
Alafu anasema alionekana mizimu ilimuona amekaa katika njia, na wakati mizimu imemuona alikaa katika njia, mimi nikaingia katika mchakato, lakini haikuwa kitu rahisi. Angalia anavyotengeneza akili za watu sasa.
Ilivyonivaa mimi ikabidi niingie moja kwa moja kwenye mchakato, lakini haikuwa rahisi mpaka kuingia kwenye mchakato. Niliumwa mimi.
Anasema nikaingia katika mchakato wa kupokea huo uganga, lakini haikuwa kitu rahisi, niliumwa sana. Angalia vichekesho, mizimu imefurahi, inataka yeye awe mganga kwa mujibu wake yeye mwenyewe, alafu akaumwa. Si unaona kama ni kituko hiki?
Kitu kilichotokea ni kwamba ile mizimu ikaona mimi nimekaa kwenye njia tayari, mimi ninapenda huo uganga, naipenda hiyo kazi, ikanivaa mimi. Ilivyonivaa mimi ikabidi niingie moja kwa moja kwenye mchakato, lakini haikuwa rahisi mpaka kuingia kwenye mchakato. Niliumwa mimi.
Si unaona kama ni mambo ya ajabu ajabu ya kubumba bumba na kutengeneza tengeneza. Angalia sasa bomu linakuja hapo baadaye. Wallahi huyu jamaa huyu na watu wa mfano wa namna hii, kama ndio Wakristo mnakubali stori za kipumbavu namna hii, mimi naweza kusema mmefeli vibaya sana katika mazingira kama haya. Na hapa utaona mtu anapiga haleluya. Ah, wewe uongo kabisa ambao ulio dhahiri kabisa unapiga haleluya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikiliza bomu na balaa ambalo linalosemwa na huyu bwana. Niliumwa na nilikaa ndani katika hali za aina kadha, yani kutokana na yeye kupokea ule uganga. Anasema mpaka nilipokuja kufanyiwa matambiko, yani mpaka alipokuja kufanyiwa matambiko, tena tambiko la awali kama jinsi ambavyo alivyolita, na nilifanyiwa na mganga alioniosha, yani nilifanyiwa na mganga alioniosha. Mganga huyo anaitwa Jumaa Saleh.
Nilikaa ndani sitembei kwa mpaka nilipokuja kufanyiwa tambiko la awali, na nilifanyiwa na mganga aliyeniosha uganga mwenyewe anaitwa Jumaa Swalehe
Unaona? Yani yeye anataja majina ya Kiislamu, na ukitazama ili jina anavyolitaja wallahi ni majina ya kutunga. Sikiliza sasa cha ajabu, na sikiliza matatizo makubwa yanayokuja hapa. Huyo mganga anaitwa Jumaa Saleh kwa mujibu wake namna alivyomtaja, lakini akasema maarufu kama anaitwa Jumapili Kamchape.
maarufu kama Jumapili Kamchape.
Nini nilichomfurahia ni kitu kimoja. Baada ya kumtaja huyu Juma Saleh ambaye maarufu yake ni Jumapili Kamchape, akatoa maeneo. Uzuri wake hapa mimi nimempenda sana, ameelekeza maeneo anapopatikana Jumapili Kamchape. Sikiliza maneno yake,
Yeye anaishi Mwanga pale Kisangani mkoani Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini.
anasema yeye huyo Jumapili Kamchape anaishi Mwanga Kisangani, Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini. Alhamdulillah. Baada ya sisi kupata taarifa hii, tulifunga safari tukaelekea katika maeneo hayo ambayo yeye ametuelekeza katika maeneo hayo. Baada ya kufika hapo, kwa sababu huyu mtu ni maarufu, tena anasema almaarufu, anayetambulika sana maeneo hayo kwa jina la Jumapili Kamchape. Basi kila tuliyemuuliza katika maeneo hayo anasema hapa hakuna mtu wa namna hiyo, na wala hatujawahi kusikia jina la mtu wa namna hiyo. Hebu tazameni uongo jamani, katika mazingira kama nyinyi Wakristo. Yani hapa tunawaeleza Wakristo kwa sababu Waislamu zamani tulishazinduka kutokana na uongo wa namna hii. Wakristo zindukeni, zindukeni, mnachezewa akili na watu wajinga wajinga. Yani wanakuvurugeni vurugeni akili, yani wanakugeuzeni geuzeni kama chapati, na nyinyi mnakwenda tu. Zindukeni na muamke katika hali ya namna hiyo. Haiwezekani kuwa mnachezewa kwa kiwango hicho nanyi mnakubali michezo ya namna hiyo. Amkeni, amkeni, amkeni katika hali za namna hiyo. Tulikwenda hapo mahala alipoelekeza yeye na tukaulizia kumpata huyu bwana. Kila tunayemuuliza anasema mtu wa namna hiyo katika maeneo yetu hayupo, na wala hatujawahi kusikia jina la mtu wa hali ya namna hii, eti Juma Saleh almaarufu Jumapili Kamchape. Ah, wewe yani watu waongo hawa, hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika akasema baada ya kuoshwa uganga pori ndogo na pori kubwa. Sikiliza maajabu na uongo dhahiri. Baada ya kuoshwa uganga pori dogo pamoja na pori kubwa, tayari nilikuwa mganga na nilikuwa na kilinge.
Baada ya kuoshwa sasa uganga poli ndogo na poli kubwa, tayari nilikuwa mganga na nilikuwa na kilinge nafanya mambo yangu.
Kasahau kama alipewa madrasa.
Unaona balaa? Yaani ukiwa muongo usiwe msahaulifu katika historia yako. Ndio maana nasema hii historia yake huyu bwana tutakwenda nayo episode moja moja, hata kama zikiwa episode 300 tutafika, tutamaliza tu katika hali ya aina kadha. Kasahau kama kule mwanzo anatuambia kwamba alikabidhiwa madrasa, sasa hivi anatuambia alikuwa na kilinge. Huyu mtu ni mtu wa hali ya aina gani? Wallahi, katika mazingira kama haya unapokuwa mshirikina, Mwenyezi Mungu anakutoa akili zako katika mazingira kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Saf aya ya 6, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahu wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailun lilmushrikin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul, ewe Nabii Muhammad, sema waambie watu wenye akili timamu, innama ana basharun mithlukum, mimi Nabii Muhammad ni mtu kama nyinyi, yuha ilai, tofauti yangu mimi ninaletewa wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai wenyewe ni nini? Sikiliza, wahai unakuja kwa Bwana Mtume Muhammadin, wahai unakuja annama, hakika si jingine katika uhai huo, wahai huo, ilahukum ilahun wahidun, mola wenu ni mola mmoja tu wa pekee, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastaqimu ilaihi, bas kuweni na msimamo katika kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfiruhu, na mumwombe msamaha pale ambapo mnapokosea. Wa wailun lilmushrikin, na adhabu kali Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa washirikina kama Meshak Salum huyu na wenzake katika suala la ushirikina. Yani ametajataja majina mengi sana ya Kiislamu, kwa maana Waislamu ndio wanaofanya majambo haya. Hii ni dalili inayoonyesha ya kwamba mtu huyo hakufikiria vizuri. Na huko mbele katika historia yake hii ndio mtaona mauzauza ya ajabu kabisa katika hali za namna hii. Kwa hiyo adhabu kali itawaendea washirikina. Unaelewa maana ya wailun? Wailun itaanzia hapa duniani, maanake watu wataanza kubaini uongo wako, watu wataanza kubaini ushenzi wako, watu wataanza kubaini upumbavu wako, lakini kadhalika na watu wataanza kupuuzilia mbali, na mwisho wa siku kama utang'ang'ania katika ushirikina wako, basi bila shaka utaingia katika moto mkali wa Jahannam. Lakini moja katika shirki, uko ulikokwenda unakodai kwamba ndio umekwenda katika dini ya uokovu, umekwenda katika ushirikina, kwa sababu wanavyoabudia ni shirki tupu, na nitakuja kuyaeleza mwishoni kabisa mwa episodi zangu ili tuweze kuyaona katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, usikose darsa inayofuatia, kwa maana episodi inayofuatia namba 4, ambayo bila shaka tutaendelea na habari zake. Mtaona mauzauza na maajabu ambayo yeye kayaongea yanayodhihirisha uongo uliopangiliwa. Kwa mtu mwenye akili timamu anabaini kwa wepesi kabisa, lakini kwa mbugila mbugila anaweza kuona labda ndio Waislamu walivyo. Hakuna Muislamu anaweza kuwa katika hali za namna hii. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukutane episode ijayo katika kubainisha uongo wa kafiri huyu ambaye anaitwa Meshak Salum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.